Bwana, guu mosi guu pili, niko Mtwara. Nilikuwa Dodoma na sasa hivi niko upande wa kusini mwa Tanzania. Nimefika usiku kwa ajili ya kukuonyesha TAMISEMI ya wananchi, na katika mji wa Mtwara kwenyewe vile vile kuna mradi ambao wa uendelezaji wa miji kimkakati, na hapa pia umefanyika. Hapa kuna barabara, kuna soko, kuna na vitu vingine vingine utaviona vile vile. Lakini leo nimeanza usiku, nimefika katika barabara ambayo mimi kwa sasa hivi sijui inaitwaje. Niambie kuhusu haya mabadiliko ambayo unayaona sasa hivi kwa mji wa Mtwara. Najua wewe ni mwenyeji.
Ndio. Mabadiliko ni makubwa sana. Niseme tu serikali ya awamu ya tano imejaribu kutekeleza miradi mingi sana mikubwa. Kwa mfano hilo soko ni soko la kisasa ambalo litachangia sana chachu ya maendeleo katika mikoa huu wa Mtwara na hata mkoa wa Lindi, kwa sababu yako mazao, ziko bidhaa nyingi ambazo zinakosa eneo sahihi la kuweza kuzifanyia mauzo. Lakini pia litaongeza hamasa ya ukuaji katika barabara hii ya Churu na maeneo husika, kwa sababu ni sehemu nzuri kufikika. Na mradi umeangalia namna ya barabara zote ambazo zina connect soko zifike kwa urahisi. Kwa hiyo tunaona hizi barabara zina taa, kwa hiyo watu watakuwa ni rahisi kufika katika lile soko na kupata huduma zote.
Kutoka Magomeni, tuendelee kufuatana kwa ajili ya kesho tuweze kuona maeneo mengine tena ambayo mradi huu wa ujenzi wa miji kimkakati ambao unatekelezwa na kusimamiwa na TAMISEMI ukiwa unafanyika. Mtwara sehemu ya pili hapa. Masud Kipanya, niko na wanangu hawa hapa. Tumefika jana usiku, tumezunguka hapa na pale, lakini leo siku ya pili tumefika katika eneo ambalo imetengenezwa stendi ndogo kwa ajili ya usafiri wa ndani ya Mtwara. Niambie kwa haraka haraka tu, hili eneo ambalo sasa hivi limekaa safi, kabla ya stendi hii palikuwa pana nini hapa?
Kabla ya stendi hii, tangia mwanzoni ilikuwa inatumika kama ni stendi kwa ajili ya kushusha na kupagia abiria, kwa maana ya daladala zinazotoka hapa kwenda mjini na kurudi. Lakini kabla ya hapo lilikuwa ni eneo tu ambalo ni la vumbi. Lakini baada ya ni miaka mingi tumeitumia, tangia Mikindani yenyewe imeanza, hatukuwa na kitu kama hichi. Tulikuwa tunatumia kama stendi, lakini palikuwa na vumbi. Lakini baada ya serikali sasa kutuletea miradi hii ya kimkakati, na wakaona kuna haja sasa ya hiki kituo na chenyewe kukiboresha. Kwa hiyo hali mwanzoni ilikuwa mbaya, ilikuwa si rafiki, madimbwi, palikuwa ovyo ovyo tu, lakini kwa sasa hivi kuna mabadiliko makubwa na wananchi wamefurahia matunda ya serikali.
Tumezoea kuona katika vituo kama hivi kuna utaratibu wa ada au tozo fulani inatolewa kwa ajili ya uendelezaji ama kuendelea kusimamia. Hapa utaratibu ukoje?
Utaratibu huo upo. Kwa sasa hivi kinachofanyika kwa kutwa mzima gari inachangia shilingi 500. Baada ya mzunguko wa kutwa mzima, ingia toka ingia toka, tunachangia shilingi 500. Kwa haraka haraka tumeona tufanye hivyo.
Okay.
Ili kuongeza huduma za hapa.
Na
Kama tunavyojua panahitajika usafi, kunahitajika maji, kuna kila kitu. Kwa hiyo lazima pawe na ada ambayo inakusana na halmashauri na hatimaye kuwalipa vibarua ambao wanashughulika kwenye eneo hili.
swala la kutunza, kuitunza ikabakia hivi hivi, kwa sababu wenzetu wana tabia kitu kinajengwa kinakaa hata miaka 50 hakibadiliki, hakiharibiki, lakini sisi wa Afrika kama vile tunalaumiwa kama tunabomoa kwa makusudi au vipi. Kwenye kutunza vitu kama hivi tunafanyaje?
Kwenye utunzaji kwanza tumewapa mamlaka jamii husika. Wenyewe walengo wakubwa watumiaji wa stendi hii wakiwemo hawa bodaboda, lakini na hata hawa mahaisi na wafanyabiashara hapa. Hao ndio walinzi wa kwanza. Lakini pia serikali kama serikali, wapo wahudumu ambao wanashughulika na shughuli za usafi hapa, na wenyewe ni walinzi wa pili. Lakini kikubwa ni kwamba jamii yenyewe tumeihamasisha katika kuitunza hii stendi. Kama tunavyojua miradi hii japo serikali inaifanya, lakini ni mali ya wananchi wenyewe. Na unapomshirikisha mwananchi mwenyewe katika kuitunza hii miradi, ndipo ambapo tunapata ufanisi mkubwa kuliko tukichukua sisi kama serikali kwa kutunza hii miradi. Sababu mwananchi mradi kama hakuhusishwa mwenyewe wala thamani yake haijui, ataona ni mradi wa serikali, mradi wa serikali. Lakini unapompa ABC au mradi, moja kwa moja anakuwa na uchungu na anautunza vizuri.
We ni kijana na najua vibaka wengi pia ni vijana. Sio wewe kwamba ni kibaka, lakini ina maana masela wale ambao wanapitia vyuma chakavu, maana kilo ni tatizo letu ambalo mpaka mimi naona aibu wakati mwingine, kwa sababu kitu kama hiki mtu anakipigia hesabu, vyuma ambavyo vimewekwa kwa ajili ya kutoa maelekezo, majina na nini, watu wanavipitia vile. Unawaambiaje vijana wenzio?
Kwa upande wangu, yani kwa asilimia kubwa sisi kama sisi miundombinu tuliopewa kama hivi, kwanza sio wenyewe tuwe chachu ya maendeleo. Kwanza tuwe walinzi kwa wengine na sisi binafsi.
Kwa hiyo tukiona mtu anaharibu miundombinu, sisi tuwe wa kwanza kutoa taarifa hata kuwakamata. Na asilimia kubwa katika kata yetu binafsi naweza kusema hivyo kwamba tuna chachu ya maendeleo. Kwa hiyo kama vibaka vibaka wengi sasa hivi tunadili nao.
Na kupeleka kwenye mradi mwingine tena
Mji wa Mtwara umekuwa ukisumbuliwa na mafuriko kwa kiasi kikubwa sana kipindi cha mvua, na limekuwa ni tatizo la tangu uhuru, na tatizo lilikuwa ni kubwa kiasi ambacho serikali haikuwahi kufanya utekelezaji wa miradi ya kuondosha mafuriko. Sasa kwenye awamu hii ya utekelezaji tulijenga miundombinu ya mfereji mkuu ambao unakusanya maji yote yanayorundikana kwenye mabwawa na kuyatupa baharini.
wa wenye urefu gani?
Utekelezaji ulikuwa ni wa kilomita 2.6 ambao ni mfereji mkubwa sana kama ambavyo utauona.
Hili ni eneo ambalo ukilitazama utaona ni eneo ambalo ni kama bonde linajaa sana maji. Sasa mbele yangu yuko dada Mwana Hamisi Habib ambaye maanake ni kama yuko bichi katika hali ya kawaida. Eh bwana, mambo vipi?
Poa.
Hapa palikuwaje zamani kuhusu maji? Maanake najua umekuja kutitia hapa kidogo.
Da. Hapa zamani sijui nianzie wapi. Kwanza palikuwa panatisha.
Kwa nini panatisha?
Maji yalikuwa yanajaa sana sana. Bwawa lile na hili lilikuwa linakutana. Yaani ukija we hapa utasema hapa sijui bahari ya Hindi, sijui utafikiri bahari ya wapi. Pale idara ya maji pale watu walikuwa wafanyi kazi pale, unavuka na mitumbwi pale.
Idara ya maji afu panajaa maji.
Neema hiyo.
Nini kilikuja kikatokea baadaye mpaka sasa hali ni nzuri?
Walikuja hapa wakatupa semina. Kwanza hatukuamini macho yetu, hatukuamini sababu viongozi wengi wengi toka mimi niko mtoto mdogo mpaka nimefikia umri huu, wengi wanakuja wanadanganya tu. Kwa hiyo sisi hapa ikawa mategemeo ya kusema hapa maji yatatoka, yaani tukakatishwa tamaa kabisa walivyotuambia Mtwara ipo kama bakuli. Mungu si Asumani, si amekuja huyu, hakuna cha bakuli wala sahani, maji haya yamekwenda.
Somo nani huyo? Ama sasa mimi simjui, mtaje kutegemea mtu na mtu gani huyo?
Si huyu mtu huyu hata kutaja ninaona sijui ninaonaje. Rais John Pombe Magufuli. Hakukuwa bakuli, sasa hivi Mtwara hakuna bakuli wala kikombe.
Sasa unamshukuru au utamlaumu huyu?
Naanzaje kumlaumu? Kwanza hapa ninaona kuchelewa hatari. Ninaona kuchelewa.
Aya, wahi basi.
Mwenyezi Mungu akinijalia nitawahi. Nimpe zingine. Sababu tukishampa zingine atafanya haya amefanya na atafanya mengine, atafanya mengine, watoto wetu wajukuu zetu watayakuta.
Utampa kula, utampa kura.
Kwani kura na kula sio kumoja kule kula.
Kula kwenye sahani. Kura kitu kingine.
Nitampa kura.
Bwana, Mtwara hii hapa nimeshazunguka maeneo kadhaa, sehemu mbalimbali ambazo mradi wa uendelezaji miji kimkakati, Mtwara ni sehemu ya miji hiyo ambayo maeneo mbalimbali yanatengenezwa. Kuna barabara, kuna stendi za mabasi, kuna viwanja kwa ajili ya kupumzikia na mambo mengine ambayo tutakuja kuyasikia hapa zaidi. Bwana, mambo vipi?
Asema mpoa.
Isaac Mpaki ndo jina lake, ni mhandisi wa ujenzi kutoka Manispaa. Hebu tuambie, kwa Mtwara ni maeneo mangapi ya utekelezaji wa mradi ambayo yanafanyika, barabara na nini na nini?
Manispaa ya Mtwara ni moja ya miji na majiji inayotekeleza mradi wa uendelezaji wa miji ya kimkakati, na mradi huu ulianza tangu mwaka 2010 na unakamilika rasmi mwaka huu 2020. Sasa tumekuwa na awamu tatu za utekelezaji wa mradi. Awamu ya kwanza iliyoanza 2010 mpaka 15, Manispaa ya Mtwara ilitekeleza miradi ya barabara na mradi wa ujenzi wa dampo la kisasa, lakini pamoja na ununuzi wa vifaa vya kuendesha dampo. Kwenye upande wa barabara, manispaa ilitengeneza barabara zenye jumla urefu wa kilomita 15 awamu ya kwanza na dampo moja la kisasa. Jumla ya gharama iliyohusika kwenye hiyo miradi mitatu iliyotekelezwa kwa miaka mitano ilikuwa ni wastani wa bilioni 28 ikijumuisha pamoja na hela za usimamizi. Na mwaka 2016 na 17 mpaka na 18 tulikuwa na awamu ya pili ya utekelezaji wa mradi wa TSP.
Wanaita additional financing 2. Kwenye awamu hiyo manispaa ya Mtwara ilitekeleza miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 8.8 ambapo tulikuwa na ujenzi wa mifereji, lakini tuliongeza capacity kwenye dampo letu la kisasa lililojengwa kwenye awamu ya kwanza na ujenzi wa barabara kilomita 3, lakini pamoja na kufanya maboresho yaliyoonekana ni mapungufu kwenye ile awamu ya kwanza kwenye barabara, kwa maana ya kuweka vivuko na kujenga mifereji. Maana barabara zikinyenyuliwa mafuriko yanaanza kuonekana kwenye baadhi ya sehemu ambazo nyumba misingi iko chini. Mwaka 2010 eneo la manispaa lilikuwa na kilomita 13 tu za barabara. Lakini tunavyoongea sasa barabara za lami ni kilomita 47. Ambapo ni barabara ndefu sana, ni maradufu na zaidi ukilinganisha na hapo awali kabla. Sasa kwa hivyo kwenye awamu hii ya tatu sasa ya utekelezaji, hizo barabara tuna kilomita 5.3 ambazo kwa ujumla wake zina gharama ya shilingi bilioni 8.7. Halafu tuna utekelezaji wa ujenzi wa soko la kisasa la Chuno ambalo tumeliona liko kwenye mtaa wa Mangowela. Tuna ujenzi wa kituo kidogo cha daladala kwenye eneo la Mikindani. Manispaa ya Mtwara ina tarafa mbili, tarafa ya Mtwara na tarafa ya Mikindani. Kwa miradi hii ilienda kote.
Naliona soko namna ambavyo soko zuri, na najua hatujazoea kwa sababu sitaki kusema wa Afrika, lakini kwa kiasi fulani tumezoea kuona soko ni uchafu. Yaani sisi tumezoea soko, ukifika Kariakoo Dar es Salaam ni uchafu, ukienda Mwananyamala ni uchafu. Sasa masoko yameanza kujengwa mapya. Nimeona Dodoma na Mtwara, hii hapa unaiona. Wafanyabiashara utaratibu mtaufanyaje kwa wafanyabiashara kuanza kupata maeneo kwa maana ya vizimba? Wana taratibu gani? Mmeshaanza kuzipanga?
Ni kweli, na tangu mradi haujaanza kumekuwa na ushirikishwaji wa wafanyabiashara wa masoko yaliyopo mjini, na hata vizimba tulivyovijenga vimezingatia matakwa ya jinsi ambavyo wao wangependa kufanya biashara.
Mlikaa nao chini kwamba
Nao kabla hatujaanza mradi, tukiwa bado tuna eneo tu. Kwa hiyo tulianza maandalizi hayo, na usanifu ulivyofanyika tulileta tena kwa wananchi, tukijumuisha jamii ya wafanyakazi wa soko letu kubwa na masoko mengine yaliyoko ndani ya eneo la manispaa. Kwa hiyo ujenzi wa soko na miundombinu iliyomo ndani ni kwa kiasi kikubwa ni mawazo ya wao kulingana na mazingira wanayofanya kwenye soko lililopo kwa sasa. Na wafanyabiashara hawa hawa kwenye masoko ya kawaida, masoko yetu yamejazana wafanyabiashara zaidi ya uwezo wake. Kwa wale wale ndio watakao kwenda kufanya biashara kwenye soko jipya tunalolijenga.
Ukisikia ofisi ya Rais TAMISEMI ndio hii hapa. Hii ni miradi ambayo mimi naendelea kuipitia kwa hapa Mtwara. Kipindi kinaitwa TAMISEMI ya Wananchi. Leo kwenye pitapita zangu hapa Mtwara nimejaribu kukuonyesha miradi ambayo serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais John Pombe Magufuli inaitekeleza kwa hapa Mtwara. Tumeonyeshwa soko, barabara za viwango, mahali pa kupumzikia pamoja na stendi iliyojengwa Mikindani. Masud Kipanya, next tukutane Arusha. Baba.